Habari ya jioni, watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kuna jambo fulani ambalo limemtokea William Samoei Ruto akiwa kule maeneo ya Mandera siku ya leo, na walinzi wake wamelazimika kuwa waangalifu sana na lile eneo ambalo William Samoei Ruto alikuwa amezuru kule maeneo ya Mandera County kwa ajili ya ziara zake za maendeleo na pia kufanya ziara zake za kisiasa. Kwani ni jambo gani hili ambalo limetishia usalama wa William Samoei Ruto? Mtazamaji, nakuomba uweze kuandamana nami hadi mwisho kwa sababu nitakuwa na kuelezea mbona William Samoei Ruto ako na wasiwasi siku ya leo akiwa kwenye ziara zake kule maeneo ya Northeastern, maeneo ambayo yanajulikana kuwa ni ngome ya vikosi vya waasi vya Al-Shabaab. Kabla sijaendelea zaidi, mtazamaji, ningependa kukuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ndiposa wa kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia na kuomba uweze kulike, kushare na kucomment ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Mtazamaji, kwa mara ya kwanza William Samoei Ruto akiwa kule maeneo ya Mandera amelazimika kuwahutubia wananchi akiwa juu ya gari, ili hali kuna sehemu rasmi ambayo ilikuwa imetengewa viongozi, lakini ni William Ruto pekee ambaye hakudhubutu kuelekea kwenye lile eneo. Viongozi kama mawaziri, viongozi kama naibu wa rais Kithure Kindiki walikuwa na eneo lao tofauti, lakini William Samoei Ruto alisalia ndani ya gari, na wakati alitaka kuzungumza alisimama tu pale juu ya gari na kuzungumza na wananchi, kinyume na wale viongozi wengine ambao walikuwa kule jukwaani. Yeye William Samoei Ruto alibaki ndani ya gari chini ya ulinzi mkali. Na unajua ni kwa nini, mtazamaji wangu? Siku chache kabla William Samoei Ruto hajapanga ziara yake ya kuelekea kule Mandera ama kule Northeastern, kuna machifu watano ambao walitekwa nyara na Al-Shabaab, na mpaka sasa hao machifu haijulikani wako wapi, haijulikani kama waliuliwa na wale Al-Shabaab ama hao machifu wako hai. Serikali imechukua muda zaidi ya masaa 48 ikiwatafuta wale machifu bila kufanikiwa. Na kwa hivyo kupotea kwa hawa machifu ambao walikuwa wanapanga vile ambavyo William Samoei Ruto atapokelewa kule maeneo ya Mandera siku ya leo ni jambo ambalo limeleta wasiwasi kwa ule usalama wa William Samoei Ruto, kiwango ya kwamba anaogopa kuelekea pale jukwaani na kujiunga na viongozi wengine. Yeye anasalia ndani ya gari kwa sababu anaamini kutekwa nyara kwa wale machifu watano ilikuwa ni ishara ya kwamba usalama haupo wa kutosha pale maeneo ya Mandera. Ni maeneo ambayo yamekuwa na mashambulizi mara kwa mara kutoka kwa hawa ma-Al-Shabaab ambao wamekuwa wakisumbua wananchi mara kwa mara kule maeneo ya Northeastern. Na mtazamaji, William Samoei Ruto baada ya kuona ya kwamba hali ya usalama sio nzuri maeneo ya Mandera siku ya leo, ndio nimekuelezea, yeye aliamua hawezi akatoka na kuelekea jukwaani, bali yeye atakaa ndani ya gari, ndiposa in case of anything ikuwe ni rahisi kwa wale maofisa wake ambao wanamlinda waweze kumuondoa yale maeneo. Yaani William Samoei Ruto alijua kabisa yale ni maeneo ambayo security iko chini, lakini bado akarisk na akaelekea kule kufanya ziara zake za kisiasa, ili hali anajua kabisa Al-Shabaab waliteka machifu wake watano yaweza kuachiliwa. Na Wakenya, mtazamaji wangu, kupitia kwenye mitandao ya kijamii tofauti, ukienda pale Facebook, ukienda X, hili ndio jambo ambalo wanalizungumzia kwa undani sasa hivi na ni jambo ambalo liko trending. Mbona William Samoei Ruto hajaungana na viongozi wengine pale jukwaani wakati alikuwa anatoa hotuba yake? Kwani anaogopa nini? Yeye ndio Chief of Defense Forces hapa nchini Kenya. Yeye ndio mkubwa wa vitengo vyote vya ulinzi hapa nchini Kenya na ndio kiongozi ambaye analindwa sana hapa nchini Kenya. Na ukiona inafikia kiwango mpaka yeye mwenyewe anaogopa kuelekea jukwaani na viongozi wale wengine, inamaanisha kwamba anajua kabisa hawa watu ambao wamekuwa wakifanya abduction hapa nchini Kenya sio mchezo, na kwa hivyo pia wanaweza kumdhuru pia yeye.
Nitakusomea tu baadhi ya maoni ya wananchi, mtazamaji wangu, pale kwenye mitandao ya kijamii, hasa pale Facebook, ambao wametoa maoni yao kuhusiana na hili tukio ambalo limetokea siku ya leo kule maeneo ya Mandera. Kuna mmoja amesema ya kwamba he has just confirmed that Kenyans are no longer safe. Hata yeye ameogopa abductions. Vile ambavyo William Samoei Ruto hakuelekea jukwani na viongozi wale wengine wa Kenya hapa kwenye mitandao ya kijamii wanasema ya kwamba hata yeye pengine ameogopa wale abductors ama wale waasi wa Al-Shabaab huenda watakuwa yale maeneo na kuleta fujo. He knows the car is bulletproof. Anytime kikiumana anasepa. Ndio kikiumana ajifungie hapo hapo ndani, and he is promising the chiefs families he will defend them. Unaona mtazamaji wangu wa Kenya vile ambavyo wako na maoni tofauti. Kuna mwingine amesema how secure are we kama huyu ni Chief of Defense Forces. Wakenya wanajaribu kujiuliza sasa, kama William Samoei Ruto mwenyewe anaogopa kiwango ya kwamba anahutubia wananchi akiwa juu ya gari, je, kwa mwananchi wa kawaida itakuwa vipi? He was standby to take off in case of anything. Wakenya wanatoa maoni wakisema ya kwamba William Samoei Ruto alikuwa amejiandaa in case of jambo lolote liweze kutokea, ikuwe ni rahisi kwake kutoka yale maeneo akiwa yupo salama. He fears being abducted. Amekuwa chief campaigner for abducting young Kenyans while himself fear he may be abducted. That's why he thinks to be on top of vehicle for safety. Kwa hivyo unaona mtazamaji wangu, hayo ni baadhi tu ya maoni ya wananchi pale kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na vile ambavyo William Samoei Ruto siku ya leo amefanya hotuba zake tofauti sana na vile ambavyo amekuwa akifanya maeneo mengine. Amefanya hotuba yake akiwa ndani ya gari, ilhali kuna jukwaa pale mbele ambalo viongozi wale wengine walikuwa wameandaliwa, na pia yeye tunatumai alikuwa ameandaliwa ile jukwaa, lakini kwa sababu ya ukosefu wa usalama wa kutosha, ndio manake unaona alikuwa anahofia kwenda pale kwenye jukwaa kwa sababu kuna hali ya hatari ambayo ilitangazwa na wale ma-Alshababu baada ya kuwateka nyara wale machifu watano. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini nakuomba uweze kuniachia maoni yako hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na vile ambavyo unaona William Samoei Ruto amezungumza siku ya leo, na pia amewaonya hawa waasi wa kikosi cha Al-Shabaab akisema ya kwamba watashughulikiwa ipasavyo. William Samoei Ruto atapanga maofisa ambao wataelekea kule North Eastern kukabiliana na hawa waasi na kuwaondoa, na pia kuhakikisha kwamba wale machifu ambao walitekwa nyara wametoka mikononi mwa hao Al-Shabaab. Kabla sijatamatisha mtazamaji, na kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.